Sumbua kichwa, yeye abaki na maisha yake, sisi tubaki na timu yetu.
Toto ya Zenji,
Raha zote hizi tunazipata, yeye hayupo.
Toto ya Zenji mjamisi vile vitu vyake, anasema mazuri yake eh.
Toto ya Zenji, kuna watoto wa Zenji wanaojua boli. Ibrahim Bacca unaona anavyoandika historia, kavaa medali na bado roho ilikuwa inamuuma. Sasa dume kama lile, una uhakika msimu ujao yule anaweza akavaa medali tena ya Champions League.
We.
Mudathir Yahya basi, Abdalla Shaibu Ninja. Unaona vyuma hivyo vyote vimeenda Algeria na saizi vinarudi hapa tunavipokea. Yeye atoke kwao huko nini Mchambawima, sijui Zanzibar anaita Mchambawima, kuna sehemu atoke Mchambawima aone kama atapokelewa na mtu. Hana mtu wa kumpokea. Leo si raha tu.
Anasema aliwafanyia ni makubwa, kwa hiyo katika kumsaidia ili
Yaliyopitwa si ndwele, tugange yajayo. Sisi tunaangalia timu yetu ambao wako sasa hivi na wanaendelea kuitumikia timu yetu. Sisi ukitaka tukuheshimishe, tumikia timu yetu mwanzo mwisho, ondoka vizuri, tutakuheshimisha. Wangapi wametokea Young Africans na wanaheshimishwa mpaka sasa hivi, wakina Mrisho Khalfan Ngassa, wakina Lunyamila, wakina Kenneth Mkapa. Yaani wewe kama ulipita Young Africans ukacheza vizuri na huu una baya na sisi tutakuheshimisha. Bernard Morrison huyu hapa kaondoka na amerejea na bado anapata heshima. Kina Haruna Niyonzima wanapata heshima. Yeye peke yake akitaka kupata heshima kwa alichokitumikia Young Africans, arudi aombe radhi, amalizane na viongozi wetu, twende naye vizuri. Tofauti na hapo, akitaka kuishi kwa ubaya na sisi, na sisi ubaya tunauweza, tunaenda naye kwenye ubaya namna hiyo na hatuachi.
Arudi au amumtake tena, maana kuna watu wengine
Kwa sasa sisi tunasema yeye akitaka wema ni lazima aende kwenye uongozi, lakini yale anayoyafanya kule si hatuwezi kwenda naye sawa. Kwa hiyo abaki huko aendelee na mambo yake, sisi hatuache na raha zetu. Sasa hizi tunazungumzia mambo ya Champions League, ujue tunazungumzia mambo ya Confederation. Jana unasikia commentator anasema kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania wanavaa medali za michuano ya kimataifa ambayo inahusisha michuano ya kafu. Kwa hiyo sasa kama wao makomentata wanazungumza hivyo hivi, unadhani sisi tunasemaje? Sisi ndio timu ya kwanza na tunajivunia saizi wa Babeloni wababe wa Tanzania. Na ndio maana sisi tulisema sisi ndio wa kimataifa, sio wao. Maana yake wa kimataifa, record kama hizi ambazo sisi tumeziweka leo, hili ni daraja kubwa tumeliweka. Hata mchezaji anayetaka kuja Tanzania kucheza timu ya kwanza anaangalia kama yeye anataka kuwa mkubwa, lazima aende kwenye timu kubwa ambayo inafanya mambo makubwa. Huwezi ukawa striker mkubwa unataka kufanikiwa upate viatu vya mfungaji bora vya kafu, uende ukacheze timu nyingine wakati unajua kwamba Mayele ashachukua kiatu akitokea Yanga. Wewe striker mkubwa unakuja Tanzania unataka kucheza timu gani tena? Beki bora la kafu unaona, golikipa bora wa mashindano wa michuano ya kimataifa Djigui Diarra. Wewe kipa mwingine unatoka huko unataka kucheza timu Tanzania, utacheza nini? Young Africans madunduka washapoteza mvuto.
Kikosi bora, kikosi kizuri ambacho kimeivusha Young Africa katika michuano mingi, kombe la NBC kwa mara 29, misimu miwili mfululizo. Kikosi hiki ambacho ndio kimefanya vizuri, kikosi cha Diarra, kikosi cha Mayele ndani yake tunakumbuka mmetoa ubingwa mara mbili. Kipi ambacho labda mnahitaji msimu ujao kibaki hiki ama unahisi Nabi kuna namna fulani ambavyo anahitajika hapa badilishe pale?
Kwanza nikwambie mimi nina imani na uongozi wetu, uongozi ulio bora. Kwa hiyo kwenye namna hii mimi najua kuna sehemu za kuboresha ambapo wataboresha. Baada ya kuboresha, msimu ujao tunachohitaji maendeleo ya hii kudominate makombe ya ndani, hili ni jambo la lazima. Yaani hili linatakiwa likae kama miaka 30, yani vikombe vya ndani viwe ni kawaida yetu. Kule nje tumefanikiwa kwenye Confederation, msimu ujao tunahitaji kufanikiwa kwenye Champions League. Nusu twende mpaka finali tuvae tena medali, kwa sababu sisi ni wana finali. Msimu ujao tukicheza finali ya Champions League sio kesi, kwa sababu tunao viongozi ambao wana uwezo wa kulifanya hilo jambo. Msimu ujao kwa mashabiki, deni letu sisi tunaleka kwenye Champions League, twende hata finali, yani tuvae tena medali za cup lakini za Champions League. Na linawezekana kwa sababu timu ambazo zinachukua ubingwa kwenye mataifa yao ndio hizi ambazo tumecheza nazo Confederation msimu huu. Kwa hiyo msimu ujao tutaruka nao wao hawa kwenye michuano ya Champions League. Nafasi ni ile ile, njia ni zile zile. Kama tuna uwezo kumpiga Mwarabu kwao kwenye fainali, hakuna Mwarabu atakayetusumbua Benjamini wala nyumbani kwao. Tutapiga sana na tutaingia kwenye fainali ya Champions League na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu hii ndio fainali yetu ya kwanza. Basi ya mwakani ikiwa ya pili, ujiandae kwamba mabingwa tutatokea sisi.
Fainali ya pili ndani ya shirikisho, fainali ya pili ndani ya Champions League.
Itakuwa ya pili kwenye michuano ya kafu, lakini itakuwa ya kwanza kwenye Champions League. Yaani hii ya Champions League itakuwa fainali ya kwanza, lakini itakuwa ni fainali ya pili kwenye michuano ambayo inahusisha mashindano ya kafu, yaani ile CAF competition.
Sisi ile itakuwa ya pili na tunaamini tutafanikiwa kuichukua.
Shukrani Godi.
Miaka mitano wametoka pointi 35. Nani mwanaume? It means kwa Yanga angecheza miaka mitano mfululizo angecheza pointi 120. Huyu ndio mwanaume ambaye amebaki peke yake. Ndio mwanaume wa kwanza aweza Tanzania kuleta medali ya CAF ya kombe la shirikisho. Kwa sababu kombe la shirikisho, tuwakumbushe, lilianza mwaka 2004, msidanganyane. Kombe la shirikisho 2004 na bingwa wa kwanza ambayo iliweza timu ya kwanza kuleta medali ni Young African. Na timu ya kwanza kucheza mashindano makubwa kwa bingwa Blaza mara mbili mfululizo consistency ni Yanga. Kwa tunajiwekea historia yetu sisi wenyewe. Sisi ni wakubwa na ukubwa huo Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameona, ndio maana ametualika Ikulu. Tunaenda kula chakula cha Ikulu, tunamwagilia moyo. Jumatano tunaenda bungeni. Kaka, sisi ni wakubwa sana katika nchi hii.
Bwana nani mwalimu aliyesema hivyo kwamba Yanga umetolewa na timu dhaifu ni Ahmed Ally. Chochote cha kumwambia, maana yeye ndo alikiposti katika Instagram kwamba USM Alger ni timu ya 10 imeifunga Yanga ambayo wa kwanza katika ligi yetu. Kuna chochote cha kumwambia Ahmed Ally?
Kwanza tumwambie, yani nyinyi waandishi ndio mna kazi kubwa na huu ujumbe ufike, si ndivyo? Kashiriki Mapinduzi Cup, Ahmed Ally na Simba yake nafasi ya 6. Kashirikisha kombe la Ngao ya Jamii nafasi ya pili. FA Azam Federation nafasi ya 4. Ligi kuu nafasi ya pili. Sasa kama mwanaume anaongoza kote, anachukua kote, ni nani dhaifu? Dhaifu ni Madunduka Blaza. Ndio maana miaka yake yote mitano ya corona anaishia robo finali. Hazi yake robo finali, mwanaume maana yake anaenda finali achukua medali. Sisi hazi yetu kwa sasa ndio timu ambayo inaongoza duniani kuwa na medali 4. Hakuna timu namna hiyo. Tumechukua Ngao Jamii, Ligi Kuu, Azam Federation na kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote duniani kwa sasa. Ukiniambia mwandishi kwa milioni 1 ambayo ina medali 4, tuwachukua medali 4 na vikombe vitatu. Sisi ndio wanaume ambao tumebakia kwa sasa barani Afrika, na sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Tumeshachoka kuwabeba msimu unaokuja. Ndio maana tumesema waandishi, kama hawataki situambie, tuchague timu ambayo tunaenda nao. Sisi ni mabingwa ligi kuu, tunaenda kwa mabingwa FA. Sisi maana yake tutaamua tutaenda na nani. Nyie mnataka muambie kwa kama mtaki kuheshimu kama Yanga ndio mwanaume nchi hii, msiende mashindano ya kimataifa. Kwa sababu mnaenda mashindano ya kimataifa kama nani? Hamna Ngao ya Jamii, hamna ligi kuu, hamna Azam Federation, hamna ligi kuu, hamna mashindano ya kabingwa, si ndio? Kwa tuambie kwa ukubwa wao na upuzi wao, wakiendelea kusajili kina sawa dogo watakaa miaka 1000 hawatachukua kombe chochote. Wao Kibu Denis uwe bingwa, mmelogwa nini? Yaani sawa dogo uwe bingwa. Yaani Mungu aache Yanga ambaye na Mayele, aache Yanga ni Kibanga yenye Diarra kipabola wakafu. Wamchukue Aishi Manula ambaye hata medali hana ya Mapinduzi Cup, hata Ndondo Cup hana. Yaani Mungu anakuwa mpuzi namna hiyo. Mungu anaangalia timu ambayo imesajili kweli kweli. Ndio maana nilisema mfano. Yaani kwa akili za kawaida tu. Hata kama ukienda gengeni kuna nyanya za masala na nyanya nzima. Hawezi kwenda kununua masala kwa nyanya nzima. Yaani Mungu amwache mtu mzima aende kumchukua mtu masalo. Yaani mtu yuko oi bintaban akamsaidie. Brother, Mungu anasema asiyefanya kazi nasi na usiposajili vizuri maana yake utaendelea kudundwa mpaka utasema basi. Na msimu huu tumesema tutamdunda mwanzo mwisho. Sisi ndio.